Katika maisha na katika huduma. Naomba tu uwe makini na unisikilize. Na nilisema mimi nikifundisha na wewe ufikirie. Ukifikiria kuna kitu utajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza Mhubiri 7:11. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa yule ambaye anaandika, andika hekima ni nini? Sababu najua kila mtu anasikia tu, wewe unatakana uwe na hekima. Oh, nani aliomba hekima na maarifa? Oh, unatakana hekima, unatakana utumie hekima. Kitu cha kwanza lazima ujue hii hekima ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishajua hekima ni nini, ndio utang'ang'ana kuitafuta. Hekima ni nini, ndio utajua uko nayo ama hauna. Hekima ni nini, ndio unajua ni nani ana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza swali ni hekima ni nini? Ukishajua ni nini, huko mbele ya safari utajipanga. Ninasoma Mhubiri 7 kuanzia mstari wa 12. Kwa maana hekima ni ulinzi kama, tunaelewana? Hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humuhifadhi yeye aliye nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa, hekima ni kama ulinzi mtu huwa ako nao. Hekima inasaidia mtu kujilinda, kwa sababu ukiwa na hekima, hata matamshi utakayoyatoa unakuta kuna mambo wewe mwenyewe lazima upatane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hekima, unaambiwa hekima ni kama ulinzi. Ni kama ulinzi, hekima ni kama ulinzi. Kwa hivyo ukiwa na hekima unaweza kuwa na ulinzi wa kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwa haya maisha kuna mtu anaweza akakuambia kitu kwamba mtu fulani amefanya, hata wewe na akili zako utasema hapana, fulani hawezi fanya hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vile unamfahamu na kuna vile unamjua, hata ukiambiwa na hata kama amefanya hautaamini amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utajua huyu mtu jambo kama hili hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo hekima ambayo inatakana sisi tuwe nayo. Kwa watu wanaweza kaa mahali wanakuongelea vibaya, lakini kwa sababu kuna hekima ndani yako, kuna mtu aliona ile hekima, kwa hiyo atasema hapana, kama ni fulani mnamuongelea, hili jambo hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Siniwaambia kuna siku nilihubiri pale Eldoro B1 na nikasema wachawi watapungua. Nilipomaliza kuhubiri, mmoja akapata ajali. Nikakuta watu wanabishana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tu mtu mmoja aliniuza. Sasa mimi nilikuwa pale ninasikiza vile wanabishana. Unasikia ule mhubiri alihubiri akasema wachawi watapungua, na kweli mmoja amepungua. Huyu mhubiri ni mzuri, hapana, yule anasema tu neno la Mungu. Kama Mungu amemtuma hapana, huyu kama hajatuma na Mungu hapana, kama Mungu sasa kama hajatuma na Mungu, sasa chenye alisema kimefanyika. Sasa unakuta watu wanabishana na mimi niko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini siwezi waambia ni mimi, sababu ile saa nilikuwa natoa neno, nilikuwa natoa neno la Mungu. Saa ile wanaongea katika biashara yao, katika vitina zao, katika mabishano yao, wako kimwili. Saa hiyo mimi nimetoka katika neno la Mungu, niko kimwili, niko matangani. Bwana Yesu asifiwe.
Wangetaka kuja kuniuliza, waniulize saa ile nimeshika mic, nitawajibu. Sababu hapo nitakuwa katika uwepo wa Mungu na Mungu ndiye amesema niseme na sitaogopa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta walikuwa wanabishana, saa ile wanabishana na mimi niko hapo, kukatokea mmoja mwenye ananijua akasema, Bwana Yesu asifiwe, hao watu lazima waambie ukweli, utahubiri tena leo? Sasa wakauliza, kwani kuna nini? Ambe huyu si ndio alikuwa anahubiri pale? Wakanyamaza zi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa duniani hata Yesu mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe, Yesu mwenyewe na vile tunamfahamu na vile tunamuheshimu na vile tunamtegemea, alifika mahali akauliza wanafunzi wake, je, watu wanasema mimi ni nani? Halo, si tunaelewana? Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe aliingia kimwili akataka kujua watu wanasema yeye ni nani. Ukiangalia huku kwingine akasema, sasa nyinyi ambaye tunatembea na nyinyi, nyinyi mnajua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa mtumishi lazima ujue kule nje wanakusema nini. Hawawezi kosa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuja nikawaambia ya kwamba mwanzo kwamba ukiona mimi ninataja waganga na wachawi, usifikirie wanasikia raha tu wamenyamaza. Lazima kuna na wao, kuna mbinu vile wananitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mimi Mungu anipe hekima ya kutembea, na akishanipa hekima ya kutembea watanitafuta na hawatanifanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile hekima ya Mungu inanitetea na inanilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata watafute, sababu ukishawaambia ukweli na mmoja wao aondoke, uambie tena mwingine aondoke, uambie tena mwingine aondoke, wanaanza kushindwa, huyu ni mtu wa aina gani, tunafaa kumuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huwa nawaambia kwanza, kuna mwingine aliniuliza tu swali direct. Bwana Yesu asifiwe. Simesikia yule niliwaletea, Mungu alinisaidia nikarekodi kidogo, nikawaletea mkasikiza vile tunabishana, amekataa nisichome vitu zake. Bwana Yesu asifiwe. Akakataa kabisa, siwezi. Mwingine akaniambia, mtumishi, mimi nimezeeka, sasa nikiacha hii na hii ndio napata unga, nitafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hayo maswali? Nikiacha hii nitafanya kazi gani? Hiyo ndiyo anategemea na ameshazeeka, hawezi lima kibarua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta, na ndio maana mimi niliwaambia hata mimi sijui lolote, lakini yule ambaye amenishikilia huyo ndiye anajua chenye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa kama sisi, mimi ni chombo cha Mungu. Sasa tuseme kama ni panga. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni panga, niambie panga. Ndio maana nimewauliza swali, panga likikata mtu, nani anashtakiwa? Kwa hiyo panga peke yake haliwezi kata mtu likiwa chini, lazima lishikiliwe na mtu, ndio huyo mtu akate mwenzake. Akishakata mwenzake, si panga itashtakiwa, ni mtu atashtakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nawaambia, mimi kwa vile mimi ni chombo, yule ambaye amenishika, ukinishtaki yeye ndio unamshtaki, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ama ni nini? Unajua mimi huwa nafurahia kwa sababu Mungu alinichagua niwe upande huu. Na kwa vile alinichagua niwe upande huu, si kwa sababu nilikuja tu kwa sababu nataka. Najua ni Mungu alinichagua niwe upande huu, lazima nitangaze ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wako tu manyumbani.
Hata siku ya Jumapili haina shida kwao na iwatatizi. Maisha yao inaendelea, wanakula, wanakunywa na wasumbuki kupiga kelele kwamba Mungu amenilinda. Wako tu na wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu amewachagua kukaa upande ule, ni wao watafute Mungu ili waanze kung'ang'ana kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi duniani leo, ukiangalia wale ambao wako makanisani na wale ambao hawajaenda makanisani, wenye hawajaenda makanisani ndio wengi kuliko wale wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hajaenda kanisani kwa sababu, yani hana sababu. Unajua kuna mwingine anaumwa, tutamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine hata hana sababu, yeye anakaa tu hapo kanisani, nini hapo nyumbani. Tena saa zingine anasikia labda ako ni jirani na kanisa, anasikiza mahubiri akiwa kwake nyumbani. Lakini Biblia inasema lazima tuwe na ushirika.
Makanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Tusaidiane wenyewe kwa wenyewe, ndio upendo wetu uweze kudumu. Sasa wewe uko kwa nyumba, uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile umesema kule wanabishana, mimi ni wao, sisi tuzike, sisi tuzike, sisi tuzike, kwa sababu huyu mwenye alikufa hana msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama angekuwa ametangaza msimamo, mimi ni Muislamu, Waislamu wangekuja na hakuna mtu angeongea. Angetangaza msimamo, mimi ni mu-ACK, wa ACK wangekuja na hakuna mtu angeongea. Angetangaza msimamo, mimi ni Katoliki, Wakatoliki wangekuja pia na hakuna mtu angeongea.
Hakuna, ni kwa vile hana
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliishi bila msimamo. Sasa wanafika pale, sisi tuzike, sisi tuzike, sisi tuzike, sisi tuzike. Mimi nikifika pale, nikienda kwamba nasikiria wewe ni superpower, nikifika nikakuta watu wanabishana, nawaambia hakuna shida. Cha muhimu ni mtu azikwe.
Azikwe.
Halafu nakunja mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Wanabishania wanabishania
Kwa tutabishania nini? Ni shimo lichimbwe, mtu azikwe na maandiko isomwe.
Mambo yaisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo lazima uwe na hekima ya kuwa na ushirika na wenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ushirika wa maombi, kuna ushirika wa kimwili. Kimwili, nikisema kimwili ni kwamba mwili lazima ule chakula ndio uendelee na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwenzetu akipatwa na matatizo, tunaingia mfukoni, tunamchangia kitu kidogo, anasia ati tunamlipa sababu amepoteza. Tunamchangia tu angalau kumfariji. Kama labda alikopa kadeni kakamzuzua pale, anarudishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunaamini matanga ikipatikana kunakuwa na pesa za kukopa kopa mahali bila mpango. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile umepatwa na matatizo, ukienda kuomba mtu pesa unakuta anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na hekima. Kwa hiyo hekima itakuwa ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwingine anaona mimi niko tu kwa nyumba nitasikiza TV. Kuna mtumishi mmoja alinifurahisha. Hata mimi sijui hiyo siku mimi nilifungulia TV. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimetoka shambani, nimechoka, nikafungulia TV. Sitasema mtumishi huyo sababu labda hii video itaenda mbali akakutana nayo akasema mbona huyu mtumishi naye ananiongelea.
Ananisema.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi alipigiwa simu, kuna mtu alikuwa anafuatilia ibada zake. Kwa nini? Kwa TV. Huyo mtumishi akapigiwa simu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, nimepoteza mtoto wangu, naomba uje unisaidie kuzika. Mtumishi akamuuliza, we ni nani? Sababu hata mtumishi hamjui.
Hamjui. Kamwambia mimi ni fulani, huwa nafuatilia sana mahubiri yako na hata sadaka huwa natuma. Mtumishi akamwambia, sikiza, leo ndio nimekujua, we tafuta mtu hapo, hata kama utamulipa azike. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi funga studio na kuja kuzika. Unajua sasa, hebu niambie, mtumishi atoke Nairobi anakuja kuzika Kitogoto. Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka? Huyu mtumishi, unajua Mungu ameweka watumishi kwa mahali, kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale Mungu amewaweka katika tauni kubwa kubwa. Halo, na amewabariki na magari kwa ajili ya wadozi ambao wako na kiburi. Halo, na ametutuma sisi vijijini tuangalie wale ambao hawawezi wakaendelea katika ulimwengu wa kiroho kijijini, Mungu awasaidie waendelee. Kwa hiyo lazima kuwe na mtumishi wa kijijini ambaye atashughulika mambo ya kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ambaye hata ukimwambia njoo nyumbani anakuja, ukimlipia bodaboda shilingi 200 anakuja mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtumishi aliambiwa aje azike mtu Kitogoto, yeye ako na Prado. Mafuta ya Prado kutoka Nairobi mpaka Kitogoto ni shilingi ngapi? Lakini cha muhimu ni kuzika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe na hekima, ndio kuwe na ulinzi, ili jambo likitokea tuwe sawasawa na kushughulika nalo. Tafuta mtumishi wa kiwango chako ambaye atakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna watu wengi wako makanisani, lakini wale watumishi si wa viwango vyao. Bwana Yesu asifiwe. Ako tu kanisani. Ukiona mtu ako kanisani na analala, huyo mtu ako na shida. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ako kanisani na analala, jua tu huyu mtu ako na shida, lazima mtumishi amfuate, amuoji. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kanisani ni kama shule ya kujifunza mambo ya Mungu, vile tutarithi uzima wa milele. Halo? Ni vile mtoto ako shuleni, mwalimu ako darasani anafundisha na mtoto amelala. Huyu mtoto si lazima mwalimu amuulize wewe uko na shida gani? Sababu anajua huyu kama analala hatapita mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuta uko kanisani na yule mtumishi ambaye anakuhubiria hakuna kitu kinakugusa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi anahubiri vizuri, anapangilia mahubiri yake, lakini hakuna kitu kinakugusa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukitoka kanisani hautaenda useme kweli mtumishi alisema. Yaani ukitoka kwa mlango wa kanisa, chenye mhubiri amehubiri kimebaki kanisani. Wewe unaendelea na shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima tuwe na hekima ili tuwe na ulinzi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Methali 9. Tunaenda polepole. Nataka tu ujue utashikia wapi. Methali 9:8. Methali 9 kuanzia mstari wa 8. Usimkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima, naye atakupenda. Mwelimishe Mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nitafundisha kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia, kumcha Bwana ni jambo la nini? La hekima. Sasa mwenye ako nyumbani, utajuaje kama anamcha Bwana?
Namcha Bwana yuko nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye ako nyumbani ako peke yake, atashirikiana na nani?
Hakuna.
Sababu yule mwenye ako kwa TV hawezi akaulizwa swali, ni wewe usikiliza anasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata unaweza ukafunga safari uende kwamba unaenda kumuona huyo mtumishi, ukamaliza wiki bila kumuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mambo, mimi vile niko hivi, mimi nashukuru kuwa mchungaji wa vijijini ili tutafute kondoo zilizopotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kondoo zinapotelea vijijini.
Amen.
Sasa kuna mambo huwa nakutana nayo. Unakuta ya kwamba kuna mtumishi ameanzisha kanisa na huyu mtumishi ameanzisha vyumba vya kulala. Halo. Unajua mimi huwa natafuta, nauliza Mungu maswali, sababu Mungu ndiye anajua maswali yote. Sababu niliuliza Mungu swali moja. Mimi niko Eldoro na kuna mtu ako na huduma yake kubwa na anasimamia watoto na walipia school fees. Halo? Kuna wamama wengine amewahifadhi ili wafanye nini? Wakule na wakunywe. Bwana Yesu asifiwe. Kunaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile nilipata hata mimi mwenyewe nilishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kweli kama maisha ni haya, lazima hata kama ni mimi nitakuwa mdosi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima tuelezane ukweli. Sasa tuseme kwa mfano, mimi niko na kanisa hapa. Nimejenga lodging ya watu kuja kulala. Sasa wale ambao wanakuja kuniona wakodishe lodging zangu walale. Nitakosa kuwa tajiri? Halo? Nakula pesa kwa lodging, nakula pesa
Na sadaka.
ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niambie. Sasa wewe umeenda kuona mtumishi, lazima uwe na mahali pa kulala. Na ukienda unalipa. Na hoteli hizi tauni kubwa kubwa hapa Kenya si chini ya 500. Sasa ukikaa pale siku 10 ni elfu ngapi?
10,000.
Wewe mwenye umetoka Eldoro ulitoka hapa na shilingi ngapi? Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa wewe unapoondoka, kwa sababu unajua yule kuna kitu ambayo kinamsababisha afanye vile. Bwana Yesu asifiwe. Sababu TV ni ya kulipia. Tumeelewana? Stima ni ya kulipia. Kwanza TV inalipiwa pesa nyingi sana. Ukicheza vibaya inafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukicheza vibaya inafungwa. Kuna wale wanaangalia hiyo TV. Lazima sasa huyu mtu akili iende mbio vile atatafuta hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuta wewe ni sawa, umeenda pale sawa, umeenda na imani yako ndio itakuponya, sababu Biblia imesema imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda pale ukimtegemea yeye, na ndio maana wengi wanaenda na hawaponi, wanarudi wanakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi niliwaambia kuna mmoja nilimuona kwa TV kabisa, akaacha scratches zake kwamba Mungu amemponya. Ni sawa kabisa. Lakini aliporudi kijijini bado akanunua scratches zingine. Kule video yake bado inaendelea kwamba alipona. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kule video inaendelea, sababu yule anaamini kabisa huyo alipona, na video yake ndiyo hiyo. Alipotea unamuona kabisa akitupa akicheza, lakini akishafika nyumbani imerudi. Vile lirudi mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua nini? Unajua kuna mwingine aliniuliza, mbona wewe ukirekodi hautuwekei watu tuwaone? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamuuliza, Biblia inasemaje? Watakuwa wamelala wawili, mmoja atachukuliwa, mwingine atabaki. Kwa hiyo hata kama mko wawili, ni mmoja tu atachukuliwa. Sababu unajua kuna watu nataka mtu mwenye atakuja aje kwa sababu amesikia neno, asije kwa sababu watu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Unajua sasa kanisa fulani liko na watu, hebu niende. Sasa hajakuja kupona, amekuja kuona watu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa mwenye amekuja kuona watu, akishakuja kanisani unatarajia nini? Akishaona watu si sawa, amesharidhika. Hajakuja kupokea muujiza. Mwingine anakuja kwa sababu amesikia fulani, mtumishi fulani anapona. Na sasa anaponya, hataki kujua anaponya ponyaje. Yeye anaenda tu kama anaenda nini hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Waja, lazima tuwe na hekima ya kukaa hapa duniani ili tukaweze kudumu katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Musa, tunaenda polepole. Tunaangalia Musa. Musa alikuwa na wana wa Israeli, na wana wa Israeli walikuwa wanafuata wingu ambalo lilikuwa linawaongoza. Hata hapo wewe unaweza jua tu hii wingu ni Mungu. Halo, si ni ukweli hapo eh? Sababu wingu ndio inawaongoza. Lakini siku ya kumcha Mungu wanaambiwa siku fulani ya kumcha Mungu tukutanie katika hema. Kila mtu anatoka kwake akienda hemani. Halo. Kwa nini atoke kwake akienda kwa hema? Sababu pale ndio mahali pametangazwa pa kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio pametangazwa pa kumcha Mungu. Na kwa vile pametangazwa pa kumcha Mungu, sasa wewe unafaa utoke nyumbani kwako uje kumcha Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hawako wanaitwa huko nje. Si wangeweza kuitwa tu huko nje na wahubiriwe. Lakini walikuwa wanaitwa, wanakusanyika mahali pa kumcha Mungu. Kila mtu atoke kwa hema yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ametoka kwa hema yake na kila mtu amepewa zile amri 10. Si angejisomea tu akiwa kwake nyumbani? Halo. Angejisomea tu na akae. Lakini ujue unapokimbia kwenda kumcha Mungu, kuna kitu cha tofauti kinaongezeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi niliwaambiaje? Mimi sitawaambia habari ya Western. Kila wakati nawaambia hivyo. Nawaambia habari ya hapa wapi? Eldoro. Ili mtu akibarikiwa hata wewe uwe na ushahidi kwamba fulani amebarikiwa. Usiseme tu mtumishi alisema kule kwao alifanya, kule wachana ya kule, wachana na kule. Nikienda kule nitawaambia ya kule.
Nikienda Nairobi nawaambia ya Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia Yona alipotumwa hakupewa habari mahali alikuwa, aliambiwa enda uwaambie. Na akaenda pale akawaambia, Mungu anasema mmefanya makosa, mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hivyo sisi ambao ni watumishi ambao tumebarikiwa kukaa vijijini, lazima tuwaeleze ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu nataka wewe ukomae kiroho, sababu mimi sijui utaenda wapi. Ni huwa nawaambia hata nikihubiri naweza nikahubiri, kumbe nahubiria mtu mwenye ataenda kwa mganga jioni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakufungua ili hata ukienda kwa mganga uende kwa mganga akili yako kama imefunguka. Kama utapatana na nabii wa kijijini, nabii wa kutafuta unga, lazima uende kwa huyo nabii kama akili yako imefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjui kuna hao manabii, mtu amekodisha nyumba, kutolewa unabii ni 500, kutolewa unabii ni 1000. Sasa mimi nakufungua uende kama umefunguka akili. Kama umefunguka akili, akianza tu kuongea, kuna Roho Mtakatifu, kuna kitu atakueleza na kuna kitu atamueleza. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambia kama we uko super power, hata kama uko na shida na umetamani kwenda kuona nabii, kitu cha kwanza, kama utaenda kuona nabii kesho, leo usikule. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Utaenda kuona nabii kesho, leo usikule. Sasa ukikosa kula leo, kaa kwa maombi ukiambia Mungu, niko na shida hii, niko na shida hii, niko na shida hii, nahitaji kwenda kuona mtumishi wako fulani, naomba nipate kibali, na kama si mtumishi wako, naomba uniambie, sababu mimi ni mwanadamu na umesema kwamba kutatokea manabii wa uongo. Sasa mimi sijui, wewe unawajua, nitaenda kumuona kesho. Sasa unapolala, Mungu atakupa picha, wewe ndio utaamua uende ama usiende. Lakini wewe unaamuka tu asubuhi, unaenda huku unang'ang'ana huku unang'ang'ana huku, unatoka mbio, hata akili yako haujaiweka kwa Mungu. Unaenda kuona nabii. Akikwambia ni jirani yako anakuua, unakuja unakosana na jirani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna wengine si manabii, wamesomea psychological ya watu. Wanajua tu mtu lazima, yani ni kama tu ukienda hospitalini. Hello. Kitu mfano leo hai. Kuna daktari atakuuliza umekuja kufanya nini hapa? Eh? Hata huyo daktari si utamtukana. Hello. Hati wewe umekuja kufanya nini hapa? Sasa daktari akisha kukuona anakuambia karibu dada, karibu ndugu. Unaumwa na wapi? Sababu ukishakanyaga kwa daktari unaumwa. Na wewe ukishakanyaga kwa nabii unaumwa.
Mgonjwa.
Ha. Tumeelewana eh? Ukishakanyaga kwa nabii unaumwa. Anajua tu huyo ameletwa na shida. Anaanza kubuni zile shida atakuwekea. Akishindwa utasikia kuna wengine kwanza ni wajanja, atakwambia mbona naona mtoto wako walikosana na mtoto mwingine hapa. Kuna mtoto wako alikosana na, sasa ni wewe mwenyewe utamwambia ni sawa kweli alikosana na mtoto wa fulani. Sasa nakwambia huyo fulani si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto huwa wanakosana tu, si ndivyo eh? Lakini sasa utaambiwa na ugongelewe msumari. Sasa wewe ukitoka pale umefurisha mdomo kama mandazi imekosa amira ama imezidishwa amira. Sasa unashindwa, jirani mlisalimiana asubuhi, ukirudi hakuna salamu.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ungekuwa umekaa kwa maombi siku moja, alafu ulale, alafu uamkie kwa nabii, Mungu atakuwa amekuongelesha, na hata kama hata kuongelesha utaenda na moto kwa yule nabii na atakufukuza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku rafiki yangu alinichukua. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa Nairobi, nilikuwa nakaa Mathare namba 10. Sasa nikiwa Nairobi, rafiki yangu akanichukua, naomba unisindikize mahali. Mimi sasa unajua rafiki alikwambia njoo unisindikize mahali, wewe itabidi uende sababu huna mahali penye unaenda. Kuenda kufika, nikaambiwa keti hapo. Mimi nikaketi nje. Rafiki yangu akaingia ndani. Mimi sikujua ni nini, nikajua kwa vile amekuja kumuona labda kuna siri wanaelezana ambao mimi sifai kusikia. Akakaa hapo ndani, akaniambia sasa, akatoka, akaniambia twende. Nikamuuliza umemaliza? Akaniambia nimemaliza, twende. Tulipofika nyumbani akaniambia, unajua mahali nilikuwa naenda kulikuwa kwa mganga. Mbona huku niambia tunaenda kwa mganga? Niambia, sasa unajua hii mambo si ya kusema sema. Kama kwa sasa ulikuwa unaenda ulikuwa na shida gani? Kaniambia, oh, unajua tangu nije Nairobi sipati kazi ikakaa. Tangu nifanye sipati hii, siendelei, nyumbani sina nyumba. Sasa nilikuwa nimeenda aniangalilie. Lakini kuna jambo aliniambia kwamba wewe uko na mganga mkubwa. Unajua kipindi hicho nilikuwa hata, yani ndio sasa naingia katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naingia wokovu nikisoma neno nikimuuliza Mungu maswali. Sasa akaniambia yule, unajua aliniambiaje? Wewe uko na mganga mkuu.
Mkubwa.
Kwa sasa ninataka unipeleke kwa huyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Ni Mungu.
Sasa unajua mimi sikuelewa huyu mtu anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninakwambia ndio nilikuwa ndio sasa nimechangamkia wokovu. Sasa kuna mambo sijakutana nayo. Sasa akaniambia nataka unipange, tupange siku nipeleke kwa huyo wako. Nikamwambia ndugu, mimi kwa mganga sijai kanyaga. Hapana, unaweza kanyaga kwa mganga ukakosa kujua ni mganga.
Mganga.
Yule yule alikusaidia, nataka unipeleke kwake. Bado anang'ang'ana. Akaniuliza, vile ulinisindikiza ulijua naenda kwa mganga? Sikujua. Kwa hiyo hata huyo wa kwako anaweza kuwa ni mganga na hujui. Unajua bado sijapata picha, sababu unajua ni jambo geni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni jambo geni kwangu. Nikatafakari, nikapata kuna mtumishi mmoja, nikaenda kumuuliza. Kuna mtu nilimpeleka mahali wakaongea mambo yao. Sasa aliporudi akaniambia kwamba yule aliyeenda kwake ameambiwa kwamba mimi niko na mganga mkubwa mzuri atanianza nisaidia. Sasa hebu niambie, mimi sijaenda kwa mganga, lakini nimeambiwa niko na mganga mkubwa. Hebu nieleze kukoje hapa. Akaniambia, sikiza, yule mganga unaye ni mkubwa. Na tena wewe unasema niko na mganga tena. Bwana Yesu asifiwe.
Ni mkubwa.
Sasa unajua, sasa ilikuwa bado sijapata picha. Sasa nikamuuliza, sasa hebu nieleze sasa, kwa vile wewe ni mtumishi, nieleze huyo mganga ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa mtumishi akafungua Biblia akasema, mimi ni mganga wa waganga. Unajua aliposoma ndio ufahamu wangu ukafunguka.
Ukafunguka.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye ni mganga wa waganga. Kwa vile alikuwa anasoma Biblia, basi mganga wangu ni mkubwa, sababu ni mganga wa yule mganga.
Waganga.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu unajua kuna vitu vinatendeka katika ulimwengu huu, usipokuwa makini hautavielewa. Unahitaji tu hekima ya Mungu ikuongoze vile utafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Hekima ndio itatusaidia. Na chanzo cha hekima ni kumcha Mungu. Na kumcha Mungu lazima kuwe na ushirika katika kumcha Mungu. Sawa? Wewe uko kwa nyumba unasikiliza neno la Mungu ukiwa kwa nyumba. Je, kama Mungu alikupa kuhubiri, sasa kwa nyumba utahubiria nani?
Hakuna, uko mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata yule ako kwa TV anahubiria watu wako hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe kweli wewe ni mtumishi, unajua kuhubiri, alafu uko kwa nyumba, sasa ile utakufa ndio utaambiwa wewe ungefaa uhubirie hawa, uhubirie hawa, uhubirie hawa. Useme jamani, niruhusu nirudi niende nihubiri, nitahubiri. Unaambiwa muda wako li, kama yule tajiri aliambiwa muda wako li.
Uliisha. Uliisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wewe ulikuwa unaona tu, nikishaona TV mimi nimeshaomba. Mimi nikiona TV nimeshaenda kanisani. Nikiona TV sasa Mungu atatenda. Nikiona TV. Na je, wewe kama ni mhubiri umeona TV, umeona TV, sasa siku ya kufa uletewe kerende cha watu ambapo ungewahubiria, utasemaje? Utaambia nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata Mungu mwenyewe ukikaa, hata Yusufu alipokaa kwa nyumba ya Potifa akaona sasa nimefika, ilibidi afukuzwe kwa Potifa sababu alikuwa amesha relax.
Alitoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yusufu alipokaa kwa nyumba ya Potifa akarelax, alifukuzwa, kaambiwa wewe toka hapa, enda gerezani, sababu alikuwa hajafikia malengo ya Mungu, malengo ya Mungu.
Ya Mungu.
Na je, huyu mtu anasikiliza TV akiwa kwa nyumba, atajua lini kuhubiri?
Hata.
Atajua lini huduma yake?
Hakuna.
Atajua lini kuomba? Atajua lini kipawa alicho nacho?
Hakuna.
Atajua lini hekima aliyo nayo? Atajua uwezo wa kiroho alio nao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwezo wa kiroho utaona saa ile mmekutana, ukipewa huduma ufanye, ndio utajua uwezo wangu wa kiroho kumbe unafika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka siku yangu ya kwanza kuombea watu waanguke, nilishangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Nienda nikakemea mapepo, nikakemea watu wakaanguka. Sasa unajua nilikuwa hata kukemea pepo sijui vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua walipoanguka, sasa nikashindwa nitoroke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nashangaa nitoroke, nifanye nini? Yaani unaangalia sababu ni wewe uko hapo na wewe ndio umeomba wakaanguka, tena uombe waamke.
Waamshe. Waamshe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama ningekuwa kwa nyumba na watch tu TV, ni watch TV, ningejuaje uwezo ambao Mungu amenipa?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna watu wako kwa manyumba wana watch ma TV bila kujua uwezo wao wa kiroho. Na kujua uwezo wa kiroho lazima umche Mungu. Na kumcha Mungu lazima uwe na ushirika. Vile Musa alikuwa anaita watu waje kwa hema ya kukutania ili wamche Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mahubiri ya TV inaweza kuwa ilihubiriwa mwaka jana, ilikuwa ni ujumbe wa mwaka jana. Wewe bado uko na ujumbe wa mwaka jana, ujumbe wa leo hauna.
Naona wa mwaka huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaelewana?
Wewe kwa vile umesikiza TV, kile wameweka kwa TV ndio utasikiliza, na kwa sababu ilikuwa ujumbe ya mimi niliona hata kwa TV ujumbe ya corona. Na corona tuliisha, lakini ujumbe wa corona bado wanahubiri.
Tuliisha. Wanahubiri.
Sasa wewe kama una watch mahubiri alafu unahubiri mahubiri ambayo yalihubiriwa mwaka jana, sasa wewe utaishi na mwaka jana, si tutaenda mbele na mwaka wa 2023. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Ingawa neno la Mungu halitoki bure, lazima utapata kitu pale kama utakuwa makini, lakini kitakuwa cha mwaka jana. Sasa utangojea kitendeke, hakitatendeka, sababu kilishatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Na ndio maana nikikuhubiria, tunahubiriana mafundisho ya mwaka huu, na kuna wahubiri wengi wanahubiri mahubiri ya msimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahubiria mahubiri ya nini?
Ya msingi.
Ya msimu. Sasa wewe uko na kazi, uko na gari, uko na biashara, nasema watu wataenda kupata kazi, na wewe uko na kazi, unataka nini ingine?
Hakuna. Kazi uko nayo.
Sio uko na kazi, utapata kazi gani ingine?
Hakuna.
Sasa yale mahubiri yalikuwa ya kule na kuna watu walikuwa wamelengwa. Sasa wewe umesikiza mahubiri ya kupata kazi siku zote, haupati kazi kwa sababu mahubiri unayohubiriwa si ya wakati huo, ni wakati wa mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na hekima. Na siku hizi mahubiri hawasemi hayo mahubiri ni ya lini. Bwana Yesu asifiwe.
Wamenyamaza.
Lakini kuna station fulani huwa naipenda, ile inaitwa Emmanuel TV. Wakikuwekea mahubiri ya mwaka jana, wanakuandikia hapo mwaka na siku. 2017 wanakuandikia hii ni mahubiri ya 2017 tarehe fulani. Ule ujumbe TB Joshua alitoa kabla hajafa, wakileta wanakuambia hii ni 2008 tarehe fulani siku fulani. Kwa hiyo wewe ukisikiliza unasema hii ni ya mwaka fulani, unajua ya mwaka. Lakini hao wenzetu mtu anabandika tu anasema, we kwa studio naona kuna nini, hebu enda weka mahubiri pale. Mtu anaokota tu faili hapa anakuja anaweka, iendelee tu kuhubiri hapo, sababu anajua ni mahubiri.
Ni mahubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema wanichukie wanichukie. Halo. Sababu mahubiri yana wakati na yule mtu unahubiria. Sasa mimi nikikuhubiria nimeona magari, kitu cha kwanza paka nijue wewe utapataje hiyo gari. Lakini mahubiri ya kununua magari wanahubiria watu wa Nairobi. Halo, watu wenye kazi zao nzuri. Halo, hapa tuhubiriane mahubiri ya kwamba watoto wetu wapate kazi, watoto wetu wapate nini, mashamba yetu tupande tuvune na tujenge manyumba. Hiyo ndio mahubiri ya Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu atakufungua ununue gari, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu lazima uwe na hekima kwanza. Ukishakuwa na hekima itakueleza hapo mbele vile utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikia hekima ni chanzo chake ni kumcha Mungu. Na ukitaka kumcha Mungu lazima uwe na ushirika. Na ndio maana nimewaambia kumcha Mungu, huwezi ona TV kwa nyumba alafu useme nimeshamcha Mungu. Utajuaje huduma yako? Hutajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, uko kwa nyumba peke yako utaombea nani? Sufuria?
Hakuna. Hakuna vile utaombea.
Ha?
Uko mwenyewe.
Uko kwa nyumba peke yako utaimbia nani?
Hakuna.
Vikombe? Ama uite panya uwaimbie?
Uko mwenyewe.
Sasa utajuaje huduma yenye unaweza ukafanya?
Hakuna vile utajua.
Utajuaje vile Mungu anaweza kukutumia?
Hakuna.
Utajuaje yale mahubiri unaweza ukahubiri? Utajuaje kiwango chako cha kiroho? Lakini uko kwa nyumba, Nikimsikiza mtumishi fulani ananibariki sana, unang'ang'ana hapo kweli kweli, na wewe utahubiri lini?
Hakuna siku utahubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Hata Yesu alipofikisha wanafunzi 70 ilibidi awatume waende wawili wawili wakahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha ya kwamba tukiwa hapa Superpower kuna kiwango tutafika, ni watume wawili wawili muende muhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chenye tunataka ni neno lienee, watu wajue ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu angetaka kuwa na watu wengi, angekuwa na mamilioni ya watu. Halo. Yesu tu angetaka awe na watu wengi, angekuwa na mamilioni ya watu.
Ya watu.
Lakini aliona alikuwa tu na watu wangapi? 12 ndio anatembea na wao. Hao wengine, mwingine akisema jamani, naomba nikufuate, naambia wewe rudi kwa watu wa kwenu. Naomba nikufuate, wewe jionyesha kwa makuhani. Naomba nikufuate, wewe uko na uwezo wa kunifuata, unajua sheria, najua sheria. Enda uuze mali yako uje unifuate. Kwa hiyo hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa tu ati nifuate. Kuna wale Yesu aliwaruhusu wamfuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wewe na mimi, kila mtu ang'ang'ane kufanya kazi ya Mungu, sio kufanyiwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ako tu kanisani ahubiriwe, arudi nyumbani, hafikiri na yeye atahubiri lini. Lazima ujue kweli ninahubiriwa, na je, nitaona mimi nitahubiri lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama wewe hujajiuliza swali hilo?
Tuulize.
Wewe utahubiri lini? Utajuaje kiwango chako cha kuhubiri? Utajuaje kiwango chako cha kiroho? Hiyo ndio nataka swali ujiulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hapa lazima watu waende wahubiri. Na kuhubiri, sitaki upige story. Nataka uongee kitu ambacho kitaingia mtu katika roho yake. Yaani hata kama amekudharau, akienda kulala, Mungu anamwambia wewe. Kama amekudharau, akienda kulala, ile ndoto ataona ni wewe unamuhubiria. Mpaka ajiulize, kumbe fulani ni kama ametumwa kwangu, lazima nitamtafuta. Akitaka kukutafuta anakuta na wewe umehama, umeenda Taveta kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kukutafuta. Lazima ujue unataka kufanya kazi ya Mungu vipi. Unajua watu ambao tunaishi, unakuta kila mtu anajitakia, mimi nataka kazi nzuri, nataka ninunue gari, nataka. Hakuna mtu anasema nataka kuhubiri. Hakuna mtu anataka kutangaza neno la Mungu. Ukiona mwenye amejitoa kutangaza neno la Mungu, anatangaza neno la Mungu sababu anajua atapata pesa. Wale watajitoa bila kutafuta hiyo pesa si wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtumishi ukimwambia kuanzia leo uhubiri Eldoro, atauliza Mungu, why me? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi ukimwambia aje ahubiri Eldoro, atauliza Mungu, why me? Yaani kwa nini mimi? Kwamba kwa nini mimi nitumwe Eldoro? Sababu kuna vile anataka ahubiri Nairobi, mahali watu wanapata kazi ambapo kila mwisho wa mwezi watatoa fungu la 10.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu anapata 10,000, fungu la 10 1,000. Kwa hivyo ameshapiga bajeti yake, anajua wafanyakazi ni watu kadhaa, ikifika mwisho wa mwezi niko na fungu la 10 kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye hafanyi Mungu amlipe, anafanya wanadamu wamlipe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakwambia wewe ambaye unanisikiliza, mimi sijui kiroho chako, kiroho chako ni Mungu anajua. Mimi niliwaambia wokovu ni wewe unajua na Mungu wako.
Siwezi kuhakikishia kwamba fulani ameokoka. Ni kama mtoto, nikwambie kwamba huyu mtoto wangu ni mzuri sana, labda akiwa kwangu anaonekana mzuri, nikimtuma anakimbia haraka, lakini akiwa shuleni mtukutu.
Hatumwi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nawahakikishia watu, hey, ni mtoto wangu, mtoto wangu, hey, kumbe akiwa shuleni ni mtukutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi ambaye ninakuhubiria huwa nataka tu wewe ujiulize haya maswali. Na haya maswali ukijiuliza ukiwa mtumishi, kitu cha kwanza, toa mawazo kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Toa mawazo kwa mwanadamu, weka mawazo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ukiweka mawazo kwa Mungu, ukienda kuhubiri mahali, upate sadaka usipate sadaka, hautavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ujue, unapoenda kuhubiri, mawazo yako ikiwa kwa sadaka, shetani atahakikisha hujapata sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani akihakikisha yule mtu kwamba kweli Mungu anakuonyesha kabisa fulani ako na pesa, fulani ako na pesa, na hatatoa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani akitaka kutoa, shetani anamwambia we, unajua watoto wanaweza fukuzwa wakati wowote, hebu jiwekee wasifukuzwe. Na anajiwekea. Lakini shetani akiangalia aone mawazo yako hayatarajii chochote, hata yule kumfunga si rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wahubiri wengi unakuta wananyanyaswa na mawazo yao. Kwa vile jana aling'ang'ana kabisa ndiye akapata chakula, na leo ni mahubiri. Anajua tu nikienda kanisani kuna 1000 iko pale lazima nitapewa, kuna 2000 nitapewa, kuna niko na mikutano mitatu, kwa hiyo leo nitapata 3000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chenye kinampeleka si kufanya kazi ya Mungu, chenye kinampeleka ni ile 3000 ambaye ameiona. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anajua tu mkutano wa kwanza nitapewa 1000, na huyo anaangalia masaa, kama ni nusu saa ni nusu saa, hana muda wa kupiga kelele pale. Nyinyi mpige sifa, mpige sifa, mpige sifa, akiingia tu mnanyamaza. Yeye anafundisha, akimaliza anasindikizwa, anatoka, hana haja na sifa zenu. Halo, tunaelewana? Hata mrukaruke hapo, haya iwe shangwe na hiyo iwe shangwe, yeye hana hiyo. Yeye akiingia pale nyamazeni, ahubiri, atoke.
Kapate pesa.
Si kama sisi watu wa kiroho tunataka tuimbe tuchemke, Roho Mtakatifu aongee. Yeye ako pale pesa. Kizungu. Wenye wanahubiri Amerika, ukihubiri zaidi ya dakika 20 unapunguziwa mshahara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaenda na masaa. Ukihubiri zaidi ya dakika 20 unapunguziwa mshahara. Kwa hivyo unahubiri sababu ya mshahara. Kwa hivyo lazima ulenge hapa, nisipite hapa, mshahara wangu utapungua. Lazima ulenge, nisitaje wachawi watahama kanisani. Lazima ulenge, yani kuna mahali unalenga, unaona nisitaje hapa, na hata ukitaja unataja ukiwachekesha. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukitaja huna uwezo wa kiroho wa kuingia katika roho zao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukitaja mchawi lazima uwe na uwezo wa kiroho wa kuingia katika roho yake, aone huyu mtu hachezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio nataka wale ambao wananisikiliza uwe na uwezo wa kuhubiria roho ya mtu, sio kuhubiria mwili.
Tumeelewana? Sitaki uhubirie mwili, nataka uhubirie roho. Na kuhubiria roho si kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiria roho si kazi rahisi, kazi ngumu kabisa. Sababu unahubiri na hujui ni roho ipi unaihubiria. Sababu kila mtu amekuangalia, kila mtu anasikiliza, lakini roho hujui ile roho umehubiria. Sasa ile roho umehubiria ikifika kwa nyumba itakuta kile umehubiri kama kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utasikia mahali mtumishi alisema kitu kama hiki, mtumishi alisema kitu kama hiki. Sababu yule roho ulikuwa unaihubiria na ikaweka chenye ulikuwa unahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima, chanzo cha hekima, lazima umche Mungu, na kumcha Mungu lazima kuwe na ushirika, na kukiwa na ushirika lazima na wewe ujue utafanyia nini Mungu. Halo. Unajua mimi huwa najiuliza swali moja, nasema hata nikihubiri nikose kupata sadaka, niko na uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amenipa uhai.
Uhai.
Uhai ndio muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sababu tuseme kwa mfano, kama umelazwa Taveta utalima.
Mm.
Umelazwa kabisa, umetundukiwa ile oksijeni ya kununua ya kujazwa na stima, utalima?
Ah ah.
Utapanga mambo yako nyumbani?
Hakuna, uko mgonjwa.
Sasa cha zaidi ni kipi?
Ni uhai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana kueleza, kama unanisikiliza, ukianza kuhubiri, toa mawazo yako kwa wanadamu. Sema, Mungu, kwa sababu umenipa uhai, naenda kutangaza neno lako. Na ukienda kutangaza neno, akili yako inakwambia ya kwamba Mungu umenipa uhai, ndio maana natangaza neno lako. Wenye watakupa sadaka, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi huwa niliwaambia, mimi huwa nafurahia kwamba mimi niko tu kwa shughuli zangu, nafanya huduma ingine, nakuta M-Pesa pa pa pa. Nani kumbe mtu amenitumia pesa. Yaani huyu mtu sijamwambia ujanja kwamba kwa hivi kwa hivi kwa hivi utakufa lazima utoe. Mtu tu amekuwa katika shughuli zake, nakuta 200 hiyo. Sasa unasema Mungu, hata siombi kitu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, kwa vile umeongea na huyu akanitumia hii pesa, na kweli sikuwa na mafuta, sikuwa na petroli, naomba vile amefikiria kunitumia na hili neno ninalolitamka limfikie, chenye anahitaji cha kumfurahisha akakipokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sijamwambia anitumie pesa, sijampigia simu anitumie pesa. Sadaka kama hiyo ndio nafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni Mungu amemuongelesha na akanikumbuka huku. Sasa na yule Mungu alimuongelesha na akanikumbuka, ndio namwambia kwa vile amenikumbuka, na mimi nakwambia enda msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe ukianza huduma usitarajie sasa nitahubiri kuhusu sadaka. Wewe hubiri kwa sababu umepewa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hubiri kwa sababu umepewa uhai. Sadaka ni kachumbari tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ni nini?
Ni kachumbari.
Ni kachumbari. Hapo ndio utumishi wako utadumu. Hapo utumishi utadumu kwa sababu hujategemea chenye shetani anashika.
Mkononi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu shetani anaweza shika watu wote wasitoe sadaka. Ukienda kwa nyumba ulale njaa. Ukilala njaa unaanza kulaani washirika.
Hawajatuma, hawajaleta sadaka.
Halo. Unajua mtumishi anaweza laani washirika?
Kabisa.
Amelala njaa kabisa na ametoka kuhubiri. Anawalaani. Wenye ambao hawatapata laana ni wale hawakuwa na pesa siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hamna habari? Wenye hawatapata laana ni wale hawakukuwa na pesa siku hii.
Siku hiyo.
Mwenye ametoka kwa nyumba akasema jamani, Mungu sina, na unaona sina, huyo hiyo laana haitampata. Lakini wewe kwa M-Pesa uko na 3,000 kwa M-Pesa na hujatoa sadaka, haha, hiyo laana inakuvuruga, hiyo pesa, ugonjwa inakuja inalamba zote
Zinaisha.
zinaisha, unaenda kukopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Sasa lazima tuwe na hekima. Hekima itakusaidia kujua uwezo wa huduma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishajua uwezo wa huduma yako, utajua utafanya nini. Na ukishaanza kung'ang'ana katika huduma yako, Mungu ataanza kukuongelesha akutume mahali. Kitu cha kwanza Mungu chenye anafanya, anaanza kutuma mtu mmoja mmoja kwako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kutuma mtu mmoja mmoja. Mmoja atakuja, jamani nasikia kichwa. Ukishaanza nasikia kichwa, sasa ni wewe uongee. Sema, unasikia kichwa, njoo tumwambie Mungu. Baba, katika jina la Yesu, umesikia mtoto wako amesema anaumwa na kichwa, na ninajua wewe uko na uwezo, na kuomba shuka ukamtetee. Utashtukia umemwombea kichwa kimepona. Amekwambia unajua vile umeniombea nasikia kichwa kimetulia. Unasema asante Mungu, kumbe huduma yangu imefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio mtihani wa kujua huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtihani wa kujua huduma yako lazima ufanye. Hata mtoto anaposoma anapatia mtihani. Ndio akija nyumbani mzazi unaangalia, kumbe mtoto wangu unaona amejaribu hapa. Kumbe mtoto wangu hakuna kitu anaona shuleni.
Hakuna.
Umeonea wapi?
Kwa mtihani.
Kwa mtihani. Sasa huduma yako utaionea wapi kama una watch tu TV?
Hakuna.
Utaionea wapi?
Hautaiona.
Si mnanielewa?
Hautaiona.
Lazima mtoke. Na ndio maana mimi nikienda huduma kubwa napenda tuende na watu wawili watatu, ili inapofanyika na huyu mwingine aone na macho, ili siku ingine ikimpata aifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akija kuambia nasikia tumbo, muombee kwanza. Nasikia kichwa, muombee kwanza. Hapo ndio utajua huduma yako. Ile kiwango utakuwa unakiinua, wewe ndio utajua vile unaiinua. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto akianza kusoma lazima aanzie nursery. Ndio hao akisonga akisonga akisonga, akifika standard 8 hawezi pewa maswali ya nursery.
Ashakuwa mtu mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Na kuna watumishi wengine bado wako shuleni. Usipofanya hivi siendi. Usipofanya hivi siendi. Usipofanya hivi siendi.
Sikuji.
Simaisikia watumishi kama hiyo. Tena mtu anaomba kabisa, usipofanya hivi siendi. Ati sasa unaambia naye ati Mungu. Huyu ni mtoto ambayo ako nursery, anakwambia usiponipa mandazi siendi shuleni. Usiponipa lollipop siendi shuleni.
Siendi.
Lakini wewe ambaye umemaliza kusoma, kuna mtu anakulazimisha uende shambani?
Hakuna.
Wewe mwenyewe unaangalia hivi, hapa tukutakuwaje? Watu mvua imenyesha, nifanyeje? Unaingia dukani unanunua mahindi unaenda nao shambani. Hakuna mtu anakulazimisha.
Hakuna.
Kwa hiyo tunataka watumishi wa aina hiyo. Yaani hakuna mtu tena. Ukienda kulima unapata nini? We, sasa umeenda kulima unapata nini?
Si mavuno tu.
Usiache mavuno. Kwani unalima leo na unavuna leo?
Hapana.
Si unavuna unatoka shambani na njaa zako. Tena unakuja unatulia unaenda unapalilia na njaa zako.
Na njaa kabisa.
Ndio ungojee utavu.
Nitavuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa umeenda shambani, umeenda Na unaenda tu ukijua hakuna kitu shambani,
Hakuna hata kimoja.
au unaenda ukijua kuna kitu,
Hakuna.
unaenda ukijua hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Na tunataka watumishi ambao wa kisasa wakienda wajue hakuna kitu. Kwa hiyo ukipatikana na mnyunya shambani unashukuru Mungu.
Unaleta nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipatikana ukipata mchicha shambani unashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu.
Sababu huku unaenda kutafuta mchicha, ulikuwa unaenda kulima uoteshe mahindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo itakusaidia kupanda kihuduma, lakini ukiweka akili yako kwa sadaka, ukikosa kupata sadaka hautafanya huduma, sababu chenye unategemea hakuna.
Hakuna.
Tabidi useme hata kama ni kuhubiri, potelea mbali.
Tuhubiri hivyo hivyo. Bila sababu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi nataka wewe ukienda kufanya huduma, fanya huduma, usitarajie chochote. Kikitokea shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kikitokea shukuru Mungu. Vile tu umeenda shambani ukakutana na mnyinya, ni mnyunya ama ni mchunga?
Mnyunya.
Eh?
Ni mnyunya.
Ukatoa toa ukaja ukala, hiyo ni bahati.
Eh, ni mnyunya. Eh.
Umeenda shambani ukapata mchicha, hiyo ni bahati.
Unapika, unakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ungojee yako yenye umeotesha.
Inakuja.
Kuna wakati itakuja. Inaweza kuja ukiwa hai, ama inaweza kuja usaile umekufa ukarithi uzima wa milele.
Kwa mnyunya.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh, haya.
Tumeelewana hapo?
Eh.
Sasa mimi nakutoa mawazo kwa wanadamu na kuweka mawazo yako iwe kwa Mungu. Ukienda kuhubiri, hubiri kwa sababu uko hai. Sema tu, Mungu umenipa uhai, naenda kuhubiri.
Kuhubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko na shida, nikwambie ndio nikuombee, toa 1000. Utatoa wapi hiyo 1000?
Hakuna.
Ndio nikuombee, toa 500. We mwenyewe hata kukula umeng'ang'ana. Unajua nikiongea na wazazi nataka mnielewe. Unajua kuna wasaa sisi wazazi, unakaa kwa nyumba unaangalia juu, unaangalia chini, unaangalia huku, ukiangalia dukani nilikopa juzi, ukiangalia kwa kibanda ya mboga niko na deni pale, ukiangalia kwa kusaga uko na deni, unajikuna kichwa huku, yaani umeangalia pande zote, hakuna mahali utapata kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kitu kama hiyo? Sasa niambie hapo, kama unategemea sadaka, hutalaani washirika wako?
Utawalani.
Si utawalaani? Dukani unadaiwa, kusaga unadaiwa, huku unadaiwa, shambani unadaiwa, wapi? Yani kila mahali unadaiwa, mpaka kwa mama mboga, mpaka tomato unadaiwa.
Nilichukua chukua.
Ukiangalia juu chini hakuna. Je, utaendelea na huduma? Tuelezane, tutaendelea na huduma.
Hapana, unaacha.
Sasa sisi wa baba ndio tuko na shida. Sasa unatoka kwa nyumba unaenda kuhubiri, ukija unakuta kwa nyumba hakuna unga, hakuna nini, unaulizwa Mungu gani huyo?
Nyumba imekauka. Haina chakula.
Nyumba imekauka, Mungu gani huu?
Mungu gani huyo unayemwomba kila siku na hakuna kitu?
Na anakusomea maandiko, Mungu gani huu?
Huyu
Je, utaendelea kuhubiri?
utahubiri.
Tutasema ni kweli hii ni kama sijaitwa. Ni kama sijaitwa.
Sijaitwa kwa huduma.
Naweza hubiri aje alafu niende nilale njaa. Naweza hubiri aje alafu niende nilale.
Njaa.
Lakini kwa sababu shetani alikuwa amekuweka mawazo yako kwa sadaka na akaingia kwa watu akawaambia msitoe ili wewe uache kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaacha kuhubiri, nani ako na makosa?
Ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni mtu mwenyewe.
Na ndio maana nataka wewe ukianza kazi ya Mungu usiwekee Mungu mipaka. Fanya kazi ya Mungu kwa sababu uko hai. Hiyo tu, hiyo sababu mimi huwa inanitosha. Hiyo sababu huwa inanitosha.
Nakutosha.
Yaani nafanya huduma ya Mungu kwa sababu niko hai.
Uko hai.
Yaani hiyo uhai.
ndio nautumia kufanya huduma ya Mungu. Kwa hiyo vitu zingine ni kachumbari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nitakana tuwe na hekima na tumche Mungu na tuwe na ushirika. Na ukiwa katika ushirika utajua huduma yako. Huwezi sema mimi ni mhubiri sababu ulisikiza kwa TV. Huwezi sema mimi ni mhubiri sababu ulisikiza kwa redio. Ya redio itaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kwa redio wamehubiri na kulingana na wale watu walikuwa pale. Sasa utakuja kuhubiri Eldoro hivyo. Halo. Lazima uombe Mungu akupe maono ya mahali unaenda kuhubiri. Mungu akishakupa maono, ukihubiri, kila mtu hapo mahali unahubiria anapokea cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tujipe moyo. Na katika kuhubiri, usitarajie kwamba unahubiria watu wengi. Usitarajie kwamba nataka watu zaidi ya 100 ndio niwahubirie. Labda Mungu amekupa kamtu haka kamoja tu kahubirie, alafu unakataa kukahubiria, unataka kwenda kuhubiria watu 1000.
Kimoja tu.
Wale 1000 utawahubiria, hakuna wa Mungu hata mmoja.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tutaendaje? Sasa nafanyia nani kazi? Kama naweza nikahubiri halafu nikakosa hata kamtu kamoja kakurithi uzima wa milele. Halo, mahubiri yangu inaendaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nimehubiri miaka yote nimehubiri, hakuna kamtu hata kamoja kamesikia mahubiri yangu kakarithi uzima wa milele. Wote nilihubiria wamechomeka. Kwa sababu nikiwa hapa sitaki kutaja mchawi, sitaki kutaja muongo, sitaki kutaja wavitina, sitaki kutaja msharati, sitaki kutaja mwizi, sitaki kuwataja. Sasa na wanawakuza ili angalau kanisani kuwe na sadaka. Hey, wakija hapa na kula kuku, wakija hapa na kula nyama leo, wakija na kula pilau. Nilisema heri nilale njaa, lakini Mungu aende mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri nilale njaa, lakini neno la Mungu liende mbele.
Niende mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata nikifika pale shambani, mimi niliwaambia sitafanya kwamba ujanja, oh, shamba lako lazima uombe, uniletee udongo nikuombee, hii shamba inazaa mapooza. Na kisha sasa nikishamaliza kukutishia na kuambia naomba ile ndizi ili ubarikiwe, hiyo ni jambo uchipuzi kama usifanyi. Kama ni njaa imenileta shambani kwako, nakuja tena naanza tu mapema, dada, mimi nimekuja hapa naomba ndizi niende nikale. Biashara ingine ikianza ianze baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ujue mtumishi amekuja kwangu ameniomba ndizi. Naomba ndizi niende nikale. Hiyo biashara tusonge kando. Alafu ndio sasa kama ni huduma unataka, sasa ndio tuanze kuelezana huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijawekwa hapa nikutishie. Kutishia ni mambo mengine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wewe unapoingia katika huduma ujue kitu cha kwanza nahitaji ni hekima, ili wale ninaowahudumia wapokee neno la Mungu. Kwa hiyo nihubirie kamtu, mimi nasema tu hata kamtu kamoja kaingie mbinguni sababu Pastor Amiri alimuhubiria. Hiyo sababu, unajua kuna ile, unajua kuna watu naenda kijijini unawashtua ndio wanaamka. Tunaelewana? Sasa ile kushtua, akishaamuka, akishamkubali Mungu, hata kama ataenda aendelee kuhubiriwa na mtu mwingine, lakini chanzo ni wewe, ulimwamsha mahali alikuwa amelala. Kwa hiyo akirithi uzima wa milele, filamu inaonyesha nani aliamsha huyu, ni Pastor Amiri alimwamsha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata ni yani kamtu kamoja tu kaingia mbinguni, hiyo ndio nang'ang'ana.
Pamoja.
Naweka paka kwa mtandao. Labda mi huwa nasema hivi, sitaki nifike kwa baba niseme nimemaliza kazi, arudi aniambie unaona fulani ungefaa umuhubirie. Na ndio maana naweka kwa mtandao. Sitaki, nataka wale ambao Mungu amewaweka kwangu watapatana na mimi kwa mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawana simu ya kuingia kwa mtandao, Mungu anitume na aniambie kabisa, enda mahali fulani, nitaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunaweka kila mahali, usiseme hukusikia. Sasa nikienda kule nikiambiwa kwamba huyu ungefaa kumhubiria na muangalia, unajua sasa nitakuwa nimefunguliwa kiroho, naona kila kitu. Naangalia huyu alikuwa na smartphone, najitetea jamani, nilikuwa nimeweka kwa mtandao jamani, angeweza tu kugoogle pale akajisomea ujumbe wake ni huko hapo kwa mtandao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Sababu lazima wewe ujue huduma yako. Usipojua hakuna kitu unafanya duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Ingawa Biblia imesema tuache magugu na ngano wakae pamoja, siku ya kuvuna ndio
Utaeleweka.
kitaeleweka. Lakini sasa kwanza mimi natafuta wale wa kuvuna kwanza.
Kupepeta.
Tunaelewana?
Amen.
Sababu sasa kuvuna, unajua kuna lazima watu wengi mvune, ndago ikae kando, lazima kila kitu kinang'olewa hapo.
Kupepeta sasa.
Na kama kila ni maharage, si kila kitu huwa inang'olewa mpaka na ndago hapo ndani. Ukishapiga maharage ndio hao matakataka yote unachoma, mpaka na mashona nguo unayachoma huko.
Unaondoa, unabaki.
Hujaona mtu ameenda kuvuna mahindi, uangalie ile nguo vile imejaa mashona nguo.
Shona nguo sasa.
Kwa hiyo unajua unavuna mahindi na unavuna mashona nguo,
Unashona nguo hapo.
lakini mashona nguo utakula.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si tunavuna.
Unavuna.
Haujawahi vuna mashona nguo?
Unavuna kwa nguo.
Eh? Tena unavuna bila kupenda.
Mm.
Eh?
Mm.
Ukifika nyumbani sasa ndio unakaa, unaanza kuchambua nguo, mashona nguo. Ukitoa.
Eh. Lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukienda shambani, ulienda kuvuna mahindi, si mashona nguo.
Umevuna vitu viwili. Mashona nguo na mahindi.
Kama ile unapalilia mchele, unakuta kuna mchele na unakwambia kuna mpunga pori. Sasa kuna mchele na kuna mpunga pori, lakini zote zimefanana.
We.
Lakini sasa kuna wale wanaoelewa, utakuta ule mpunga pori uko light green, alafu unawanda kuliko mchele.
Mchele.
Sasa ukiwacha hapo unawanda hata kuliko ule mchele. Hey,
Sasa unaona, sasa ukienda kuvuna unavuna mchunga pori.
unang'oa kabla ule mchele hujaanza kuzaa, utoe pale kwa mchele, alafu ache mchele wenyewe.
Umeona hivyo?
Mm.
Na ndio maana tunataka wahubiri wawe wengi.
Wengi. Mm.
Na ndio maana nimetangulia kusema tukiangalia leo wenye wameenda makanisani na wenye hawajaenda makanisani, wenye wamebaki manyumbani ndio wengi
Ndio wengi.
kuliko wale ambao wako kanisani.
Mm.
Shida ni kwamba watajuaje huduma yao?
Hawajui wako kwa TV.
Kama wanaona TV, si wahubirie TV,
Wana wako kwa TV wana.
halafu waone nani atawasikiliza.
Mm.
Hello, tumeelewana eh? Tunajua kuna kitu Mungu amekufundisha, na hiyo kitu Mungu amekufundisha najua utajiwekea, uanze kujua huduma yako. Mtu akija akikwambia shida, muombee. Mtu akija akikwambia shida, muombee. Mtu akija akikwambia shida, muombee. Ukiendelea na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, utafika mahali utafanya huduma kubwa mpaka wewe useme, he, kweli Mungu ameniinua. Lakini usipofanya huo mtihani, hautajua ukiinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa Unazo nguvu, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana